Yo, so leo tuko na Hamisa Mobeto, mwana mitindo, mwana mama, mjasiriamali, mwana mziki, mdada mwenye vipaji lukuki. Ni mambo mengi sana sana, hususan kwenye tasnia hii ya burudani ambayo mwanadada huyu Hamisa Mobeto amekuwa akiwa nayo. Watu wengi sana humtambua Hamisa Mobeto kama video vixen. Nikizungumzia video vixen, ni wale wadada wanaonekanaga kwenye ngoma mbalimbali sana, hususan ngoma za wasanii ambazo zinakuwaga ni nyimbo zina mashairi mazuri. So Hamisa Mobeto tumezoea sana sana kumuona kwenye nyimbo. Mara ya kwanza tuliweza, kwa wengi nahisi tulipata kumfahamu Hamisa Mobeto kupitia nyimbo ya Quick Rocka na marehemu Ngwe, rest in peace Ngwe. So nyimbo ambayo ilitamba sana na ikampa jina pia Hamisa Mobeto kuweza kujulikana na hatimaye akapata jina kubwa sana. So baadaye kidogo hii ikasababisha watu wengi sana hususan mashabiki waanze kumjudge Hamisa Mobeto na watu wengine ambao wamekuwa wakifanya mziki hapa, hususan wasanii wa kike. So watu wengi wameendelea kumcompare Hamisa Mobeto na wasanii wetu wa hapa Tanzania kama Vanessa Mdee, kina Mimi Mars, kina Lady Jaydee, wengi sana. Lakini watu wakafika mbali zaidi kusema kwamba ujio huu wa Hamisa Mobeto unaweza unafunika zaidi wasanii hadi East Africa Mashariki. Nazungumzia Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi. So kwa sababu sisi wote ni Afrika Mashariki na sisi wote mziki wetu unakuwa ni kama mziki ambao unasikika kwa sikio hili moja. So watu wengi wamekuja na ujio kwamba labda Hamisa Mobeto anaweza akaja kuwa ndo mfunikaji hata wa mwanadada huyu Tanasha Donna. Kila mtu anajua kabisa Tanasha Donna yeye ndo mpenzi mpya wa Nasib Abdul ambaye na yeye pia anatokea Kenya na ni mwanamuziki kutoka Kenya. So watu wengi sana wakaja na kuwapambanisha wadada hawa wawili ambao wote walishawahi kuwa wapenzi wa Nasib Abdul, na vile vile hawa wote wawili ni wanamama ambao wanabeba mtoto wa Nasib Abdul. So nikimzungumzia Hamisa Mobeto, yeye ana mtoto Dylan pamoja na Diamond, vile vile Tanasha ambaye ana expect mtoto kutoka kwa Diamond. So watu wengi sana wamechukua reference za dada hawa wawili, wote wakiwa wadogo, wote wakiwa ni wasanii wachanga ambao wameanza sasa hivi. Kwa watu wote ni ambao wana mbinu zile za mwanzoni mwanzoni, lakini watu wamekuwa wakichukua hizo na kuzipambanisha pamoja na kulinganisha kati hawa wawili nani anatokea kufanya vizuri zaidi katika tasnia hii ya muziki. So watu wengi, wengine wamesema ni Hamisa Mobeto, wengine wamesema ni Tanasha. So mambo yamekuwa ni mengi zaidi wakiwalinganisha wanadada hawa wawili kwa kutaka kujua nani au yupi atakuwa mzuri zaidi, na wengine wakafika mbali zaidi kwa kumlinganisha Hamisa na mwanadada Zari ambavyo zamani alivyokuwa mwanamuziki. Wote tunatambua kwamba Zari alishawahi kujihusisha na muziki huko Uganda enzi hizo. So watu wakaendelea kumpambanisha Hamisa Mobeto na mwanadada huyo Zarina Hassan. So hili ndo gumzo zima ambalo linatawala mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, hususan kwenye sekta ya Instagram ambao watu wengi sana ndo huko ambapo wana drop comments zao au na kuleta utani mwingi mwingi kuhusiana na hayo mambo. So mambo mengi yameendelea zaidi ambao watu wameendelea kurusha vituko mbalimbali, wengine mpaka kufikia kutengeneza Team Misa, Team Zari pamoja na Team Tanasha katika hili soka la muziki. Hii wote tunajua kwamba ni kupambana au kupanua muziki huu wa Bongo Flava au kumwendeleza dada yetu huyu Hamisa Mobeto kuweza kufika sehemu fulani, lakini lengo lao lote ni moja, kwa kuweza kufanya mziki uwe mzuri. Lakini mpaka sasa hatujasikia neno wazi kabisa kutoka kwa Hamisa Mobeto kuliongelea kuhusiana na yeye kupambanishwa na mwanadada Tanasha Donna. So hili imekuwa ni kama tu timu ndo ambazo zimeendelea kukuza haya mambo na kuyafanya yawe kitu kikubwa zaidi. Vile vile tukumbuke Hamisa alishawahi kuulizwa kuhusiana na kolabo yeye pamoja na aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia Nasib Abdul, alisema yuko tayari kufanya naye ngoma yoyote au na msanii yoyote kutoka WCB. So lakini tukiangalia kwa upande mwingine, mpenzi wake huyu Tanasha Donna anaonekana anakaribia kutoa ngoma na Nasib Abdul. Kwa hivi sasa Hamisa ameendelea kushika tasnia hii, nazungumzia ya burudani au ya sanaa. Nikimzungumzia Hamisa, anasimama kama kiungo kikubwa sana ambaye anaonja kila kona ya sanaa na kufanya vizuri sana, hususan kwenye jamii yetu hii ya burudani, hususan kwenye sanaa. So Hamisa Licha tu ya kuwa mwanamama, mwanamke ambaye anaonekana kufanya vitu vyake vizuri sana, vile vile Hamisa yeye ni mwanamitindo mzuri sana ambaye anajihusisha na kushona nguo zake mwenyewe za kudesign watu mbalimbali pale Mobeto Styles. Vile vile Hamisa yeye ni muigizaji ambaye ameonekana kuigiza movie nyingi sana na kufanya vizuri sana na kufuata nyendo nzuri sana za wasanii wakubwa. Kwa hiyo Hamisa siku hizi tunataka tukampambanisha na wasanii wakubwa kama kina Irene Uwoya, kina Jacqueline Wolper kwa jinsi ya uigizaji wake. Vile vile Hamisa licha ya kuwa mwana muigizaji tu, vile vile Hamisa tulimuona kama mwanamuziki, na hii ilikuwa baada tu ya kutoa ngoma yake ya Madam Hero na ikampa jina kubwa zaidi na heshima kubwa. Naona hii ndio ikampa sababu ya yeye Hamisa Mobeto kuendelea kukuza kipaji chake hicho cha kuwa mwanamuziki. Takriban sasa hivi Hamisa ana ngoma 4 na zinafanya vizuri sana, nikizungumzia ndani na nje ya Tanzania. So nikisema mwanamuziki anafanya vizuri na mziki wake unaenda vizuri, nazungumzia mapokezi ya watu. Watu wengi wameonekana kumpokea vizuri sana mwanadada huyu Hamisa Mobeto na kupokelewa na watu wengi na mziki wake kuendelea kupendwa. So hili ni jambo kubwa sana, hii ni ukuaji mzuri sana hususan kwa msanii, maana ni wengi sana ambao walikuwa wanatamani nafasi ya Hamisa Mobeto na wako kwenye game kitambo, lakini wameshindwa. So nikizungumzia yote haya ambayo Hamisa Mobeto anayafanya, tusisahau tu Hamisa Mobeto ni mama wa watoto wawili. Mtoto mmoja alibahatika kuzaa na Majizo na mwingine alibahatika kuzaa na superstar mwenyewe, naweza nikasema the Gang Master Diamond Platnumz. So hii story ya Hamisa Mobeto kuhusiana na Majizo, kuhusiana na Diamond ni story ambazo za muda mrefu sana na story ambazo zimeshaendelea kukiki. Kila mmoja anaelewa uhusiano huu wa Hamisa pamoja na hawa wanaume hawa wawili. So Hamisa sio single mother, ila ni mwanamke ambaye haishi na wanaume hao wote wawili, ila ni wanaume ambao aliweza kuzaa nao. So hivi karibuni Hamisa baada tu ya kuanza na ile ngoma yake ya Madam Hero, tumeona ameendelea kukua zaidi kimziki na kupata upana zaidi wa kukubalika na mashabiki na hata mziki wake kuweza kukua zaidi kiinternational, nazungumzia nje ya Tanzania. Na hii inaonyesha kabisa ni wazi kwamba ni msanii ambaye amekuwa na ni msanii ambaye anajulikana vizuri na ni msanii ambaye ameshapata tayari soko. So nikija kwa Hamisa Mobeto, naweza nikasema katika wasanii wa kike wanaofanya vizuri lazima kwenye hiyo list awepo. Wasanii mara nyingi wanaweza kutagiwa kama ni wasanii wazuri kwa kupata show nyingi, kwa kuwa na hit song nyingi, so na kutoka kwenye top 10 au top 5 nyingi za television ama media mbalimbali. Na Hamisa yote haya ameonekana kuyakidhi na kuwa mwanamke ambaye ameimarika katika kila sekta. So tuliona tu baada ya Hamisa Mobeto kutoa ngoma yake ya Madam Hero, alipata mashavu kibao ya kwenda kuperform huko Marekani Dallas. So alifanya show kubwa sana ambayo kimsingi na imani iliweza kumtambulisha mwanadada huyu na kumpa jina kubwa na kumheshimisha kwenye tasnia hii ya mziki hapo kuhusiana na muziki wake na yeye kuwa kama mwanamuziki. So Hamisa ameonekana kwamba mara nyingi amekuwa akitungiwa mashairi yake na wanamuziki mbalimbali. So hizi show alizozifanya ndo zimempa jina na kumpa heshima yeye huku nyumbani pamoja na hizo sehemu mbalimbali alikuwa akizifanya hizo show. Na baada ya hapo tu tukaendelea kuona Hamisa aliendelea kutoa ngoma nyingi sana, na hizi ngoma ndo zile ambazo zinaendelea kumpa shows mbalimbali, zinaweza kumpa, naweza nikasema pride mbalimbali, kwa zinampa mambo mengi sana ambayo kimsingi yamemsaidia yeye kama msanii na kukua zaidi kimziki. So Hamisa anaweza akawa ni list ya wanawake ambao wamefanya vizuri sana kwenye tasnia hii ya Bongo Flava, na sio tu Bongo Flava, naweza nikasema kwenye jamii kama mwanamke ambaye anatambulika na vile vile akawa ni mwanamke ambaye ameleta umaarufu fulani kwa wanawake wenzie na kuweza kutembea kifua mbele kutokana na mambo mbalimbali ambayo amekuwa akiyafanya. Tangia Hamisa ameingia kwenye tasnia hii ya mziki, ameonekana kuwa ni mwanamke ambaye amepata fursa nyingi sana ambazo aidha ni wasanii wengi sana wangeweza kubahatika kuzipata lakini wakashindwa kuzipata. So Hamisa amekuja kuchukua baraka nyingi sana na kufanya mambo mengi sana, na hii inaonyesha kabisa ni hatua gani msanii wetu au mwanadada wetu ameipiga ipasavyo, na hii inampa matunda mazuri sana tunaona kwenye mambo mbalimbali ambayo anayafanya. So watu wengi walihisi Hamisa kuingia kwenye tasnia hii ya mziki inaweza ikamrudisha nyuma, hususan kwenye mambo yake ya kimtindo vile vile na uigizaji, lakini tumeendelea kuona amefanya vizuri Haswa kwenye uigizaji pamoja na mitindo. Ameendelea kuwakilisha vizuri sana biashara zake za kifashion, vile vile ameendelea kuwakilisha vizuri sana kama muigizaji mzuri sana kutoka hapa Tanzania. So ni mmoja wanawake ambao wanaendelea kufanya vizuri sana na kuendelea kutupa burudani, vile vile kuinuka yeye kama mwanamke na kuwa hatimaye kama mfano wa kuigwa. So hivi karibuni ameendelea kupata show nyingi sana, na nikizungumzia jana tu ambaye aliweza kubahatika kupata show ya Nyama Choma Festival na kumwangalia Hamisa kwenye ukuaji wake hususan kwenye upande wa stage. Hamisa ameonekana kwa mwanadada ambaye amekuwa zaidi kwenye hiyo sekta kama msanii wa kike kutoka hapa Tanzania. So kwenye upande wa kimziki Hamisa ameendelea kufanya vizuri sana hususan kwenye jukwaa ambalo hapo ndipo tunaweza tukapima ukubwa wako msanii, hususan kusimama mbele ya watu wako ambao wanapenda mziki wako. So tumeona kabisa ni jinsi gani tunaweza sasa tukasimama kidedea na kusema kwamba msanii wetu wa Tanzania Hamisa Mobeto anaweza akashiriki vizuri sana kutupresent kwenye international, hatimaye atakuja kuwa kama kina Vanessa Mdee au kina Lady Jaydee. Kwa ni kitu kizuri sana ambacho ameendelea kukifanya. Vile vile ameendelea kutuhakikishia kwamba yeye anaendelea kufanya mziki na anashukuru sana kwa watu ambao wanaendelea kumshika mkono na kumsaidia katika hii njia yake nzuri ya kimziki. Vile vile Hamisa alitusanua kwamba licha tu ya yeye kuwa mama, anamshukuru Mungu kwamba ameendelea kufanya mziki wake vizuri kwa kutokuwa na bughudhi yoyote na kupata muda mzuri zaidi tu ya kuwa na watoto wake hawa wawili kama mama na kuweza kuishi naye. Aidha, Hamisa alisema kwenye mambo mengine wa kadha ambayo yeye anakuwa busy zaidi kutokana na mambo ya kijamii anayafanya, mama yake mzazi ndiyo ambaye anasimamiaga michongo yote ya uleaji wa watoto wake hawa wawili. Tutambue kwamba watoto wake wote wawili Hamisa Mobeto ni watoto wadogo sana. So ameweka wazi kwamba kwenye mambo yote ambayo anayafanya, ambaye anakuwa anachukua muda wake mwingi, watoto wake wanakuwa na mama yake huyo mzazi. So amekanusha taarifa ya kwamba yeye sio mama bora ama yeye sio mwanamke ambaye anawajibika. Vile vile Hamisa ameendelea kusanua na kuwashauri wanawake wengi hususan wasanii wasiogope jambo la kuwa na mtoto kwa sababu tu ya kutokuweza kufanya vitu vyao vizuri. Amesema yeye kama mwanamke ambaye ana watoto wawili na watoto wake bado ni wadogo, lakini ameendelea kufanya vizuri shughuli zake na kuwa hususan kwenye tasnia hii ya kimziki na kuwa mwanamke mzuri ambaye amefikia sasa hivi ambapo ameweza kufikia na kuwa mwanamke ambaye tunaweza tukamchukua kama representation au kumchukua kama mfano katika jamii ambaye amefanya vizuri sana katika tasnia hii ya Bongo Flava ama katika jamii hii kwa jinsi mambo mengi ambayo anaendelea kuyafanya. So endelea kutucheck on YouTube kupitia ukurasa wetu wa Planta Media. Vile vile usisahau kutufollow kwenye kurasa zetu za kijamii. So hapa pekee ndipo tunaendelea kuupdate na kupa yote na fununu fununu zote ambazo wewe umezisikia katika chini ya carpet hapa tunapofunulia na kuletea fununu kwa real update ili uweze kufurahi. So endelea kukaa nasi, endelea kusubscribe YouTube channel yako, endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za kijamii. Hapa pekee ndipo sehemu ambayo inakupa kile kitu ambacho roho inapenda. Till next time, thank you.